Rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji mwaminifu wa Toward Jesus TV, nikukaribishe kwenye kipindi Kimwongozo wa Kujifunza Biblia lesoni ya shule ya Sabato, huko tukizungumzia kuhusu somo lile ambalo linazungumzia le caractère éprouvé, le caractère éprouvé. Hapo tunakuja kuangalia Paulo anazungumza nini kuhusu Timotheo. Kwa hivi tunaposoma kwenye kile kitabu kia Wakorintho wa kwanza 4:17, Timotheo ya pili 1:5, hasa kwenye Wafilipi sura ya pili mstari wa 19 hadi 13. Ni sifa gani ambazo Paulo anazungumzia hapa zinazotakiwa kujifunzwa leo ili kwamba nasi pia tupate kuangaza katika ulimwengu huu ambao umejazwa na giza? Kwa nini Paulo alizungumza mambo marefu kwa ajili ya Timotheo? Alikuwa ni nani? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, elewa tu kwamba Timotheo ni kijana mdogo tu wa umri mdogo kama baadhi ya wale wanaotusikiliza, na amejulikana kwamba aliishi pamoja na Paulo katika huduma ya Paulo. Kwa hivi alikuwa kwanza na sifa njema, alikuwa amejulikana, ameshuhudiwa vizuri, il avait une bonne réputation. Licha ya kuwa kijana alishuhudiwa vizuri. Sijui watu wananishuhudia namna gani, wanakushuhudia namna gani mahali pote ulipo kijana. Hautakiwi kuwa kwanza mtu mkubwa sana ama kuwa mzee ili kwamba ukushuhudie vizuri. Unaweza hata kuimpact positivement mahali pote ulipo na watu wanashuhudia Mungu ambaye yuko ndani mwako. Hivi huyu Timotheo alitumika pamoja na Paulo, alimkamata Paulo kama baba wake wa imani, Paulo akamkamata pia kama mwana wake. Mara nyingi walikuwa wakihubiri pamoja, na mahali pengine Paulo anamtuma peke yake ashimamie hata kanisa fulani fulani walipokuwa wakienda huko Korinto, hata Makedonia, hata Filipi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Paulo anashuhudia maneno yale. Ninachokifurahia zaidi ni pale mahali ambapo Paulo anazungumza kwamba anamzungumza Timotheo kama une personne qui partage ses sentiments. Okay? Kwa maneno mengine anaonyesha kwamba huyu Timotheo napomwangalia ninaona kwamba sifa nyingi zinazokuwa ndani mwangu ziko ndani mwake, tayari alikuwa amemwambukiza na sifa njema. Kwa mfano hiyo ya kuhubiri, juhudi ya kuhubiri, Timotheo alikuwa naye pia, Paulo alikuwa pamoja, alikuwa na hiyo juhudi. Hata pia kwa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Timotheo licha ya ujana wake alijitoa, hakusema nifuate kwanza raha za ujana, hapana. Mahali pengine kwenye Wafilipi 2:12 inaonyesha kwamba alijaribiwa, alipitia mateso katika huduma yake ya uchungaji, alijaribiwa, lakini baada ya kujaribiwa aliibuka kuwa mshindi, na Wakristo wote wakashuhudia ya kwamba Timotheo hakika ni mtumishi wa Mungu. Kijana mwenzangu ambao unaendelea kuishi katika karne hii ya 21, tunatakiwa kama Timotheo kutetea ukweli, kuwa na juhudi, kumtangaza Yesu bila aibu. Hata wakati wa changamoto tumtetee, tumtetee. Timotheo baada ya changamoto akaibuka kuwa mshindi. Sijui changamoto zinapokufikia unajibu namna gani? Kwa sababu majibu unayotoa wakati umepitwa na majaribu na changamoto ni hizo zinaonyesha wewe ni nani. Sote tunaweza kujiita Wakristo tunapohubiri, lakini mtu aje kanichokoza, namna gani nitakavyomshughulikia ni hiyo itaonyesha aidha nimeokoka ama sijaokoka. Basi Mungu atusaidie sana, mimi pamoja na wewe tuige Timotheo katika siku hizi, tuhubiri kwa juhudi na tupate kuimpact positivement kupitia mitandao ya kijamii, kupitia hata nyumba kwa nyumba, mahali pote tunapoishi. Ikiwa ni kusudi lako, basi tuombe. Asante Yesu Kristo, kwani umetufunza kuhusu Timotheo. Tupatie neema ya kuwa na tabia njema kama hiyo ya Timotheo, ambayo itashuhudiwa vizuri, ambayo itafanya kuwa nuru katika ulimwengu huu wa giza, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe, like na kushare. Pia nakutakia usomi mzuri wa Biblia.